Wa rehema, ulipoyajibu maombi ya Wayahudi walishangilia mbele zako. Mchana wa leo naomba usikie dua na maombi yangu, nishangilie mbele zako Bwana wa rehema, kwa matendo yako, kwa nguvu zako, kwa uweza wako, nishangilie mbele zako. Ewe Mungu mwenye rehema, naomba mchana wa leo uniwezeshe, unisaidie, nishangilie mbele zako. Unastahili heshima, unastahili sifa na unastahili utukufu. Bwana wa majeshi, acha tu nishangilie mbele zako kwa jina lako takatifu. Sema, nisamehe dhambi na makosa yangu, wasamehe watu wa nyumba yangu, wasamehe marafiki wangu, wale ambao wanaweza wakazuilia baraka zako, ushindi wako, majibu yangu maishani. Bwana, sema, mfalme wa amani, nijaze na Roho wako aniongoze mbele ya kiti chako cha rehema. Nijaze na Roho wako aniongoze mbele ya kiti chako cha rehema. Mchana wa leo nasema ni asante, kwa maana utanisaidia, utaniwezesha na utanikirimia neema na nguvu zako. Asante Yesu. Acha niombe tufungue mkutano. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mikononi mwako twajikabidhi asubuhi ya leo. Ninaomba ya kwamba kila mmoja ambaye atahudhuria mkutano huu na wale wote ambao Bwana mbinguni watayasikia haya mafundisho, ninaomba ya kwamba maisha yao yainuke viwango vya juu, ili tukaweze kulisimamia kanisa lako na tukaweze pia kusimamia Bwana wa majeshi familia zetu. Tumekataa roho za aibu na tumepinga shetani na nguvu zake zote na utawala wake wote. Kila vita aliyoanzisha tutakuwa washindi katika jina la Yesu. Kila vita iliyoanzishwa na maadui tutakuwa washindi in the name of Jesus. Na wakabidhi wapendwa hawa mikononi mwako, nikijua Jehova ya kwamba utatenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Hata kwangu pia Mfalme, usiniache, usinipite Bwana. Ninaomba unapowazuru wengine, na mimi Baba unisikie na uweze kunitendea. Baba, watendee watu wako, tendea nchi yetu ya Kenya. Tunatangaza amani katika miji yetu yote Bwana wa mbinguni ya Kenya. Tunatangaza amani kwa vijana, tunatangaza amani kwa hao wanaitwa Gen Z Bwana wa majeshi. Tunatangaza amani Bwana wa majeshi kwa kila viongozi wetu wa Kenya. Tunatangaza amani kwa serikali yetu yote kwa jumla. Tunatangaza amani Bwana wa majeshi Mwokozi kwa polisi na hata kwa wanajeshi wetu wote Bwana wa mabwana. Vitengo vyote vya ulinzi tunatangaza amani kwao. Tukiwa kwenye madhabahu haya Bwana, tunaamini unatusikia, na kwa hivyo tunatangaza migomo hii isije ikaendelea tena. Tumeizima na tumeinyamazisha in the mighty name of Jesus. Nao wabunge na serikali yote kwa jumla, wacha Bwana wa majeshi ikaangalie kile kinafanya mwanadamu alie na Bwana wa mbinguni alalamike, na ili wakaweze kutengeneza, maana nchi hii ulitupatia ili tuishi kwa amani na tuishi Bwana tukiwa na furaha na ushindi. Bwana, tunasema ni asante, na ili tuweze kupanuka na kubarikiwa, lazima nchi yetu iwe na amani. Tunaiomba hiyo amani kwako Bwana, ipeane Bwana wa uzima, peana amani kwa viongozi, peana amani kwa wananchi. Bwana wa mbinguni, waliopoteza watu wao jana, tunaombea utulivu na amani yako Bwana wa mabwana. Kuna sababu ya kila jambo. Waliopoteza mali zao jana, tunaomba ukaze na wao Bwana wa mabwana, wape mwanzo mpya Bwana wa majeshi. Mungu wetu na Baba yangu, mwaka huu Bwana wa mabwana ulisema ni mwaka utakuwa kuwa mzito, na ni kweli Bwana wa uzima, lakini ulituambia utatutumia a strong man, a strong man atakuja kutusaidia, na ni kweli Bwana wa uzima, tumeona kama sio wewe utakayesimama upande wa watu wako Bwana, mabaya na mazito na mambo Bwana wa mbinguni yanayoumiza moyo ni mengi sana, lakini tunakushukuru kwa sababu ya Joshua 1:5.
Ulituambia hakuna atakayeweza kusimama mbele yetu siku zote za maisha yetu. Bwana, tunaamini katika yote Bwana utasaidia na utatuonekania na utailinda nchi yetu. Tunaomba vikao viwepo ili kuwe na amani, vikao viwepo ili Bwana mambo ya hiyo bill ikaweze kuangaliwa. Bwana, tunaamini unatusikia tukiwa kundi dogo sana katika mji mdogo wa Thindigua katika nchi nzima ya Kenya. Ewe Bwana wa rehema, peana mwelekeo, peana amani, peana ushindi, na ni kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Naomba tuweze kuketi mbele za Bwana. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu ambaye Mungu amekuwezesha kufika siku hii ya leo. Na leo ninataka kuingia katika mafundisho ambayo yatatuelekeza katika maombi ya siku ya leo. Na mafundisho haya ninafundisha vile unaweza ukainuka kiwango kingine kutoka mahali ulipo ili ukaweze kuishikilia familia yako vizuri na ukaweze kuishikilia kazi ya Bwana vizuri. Praise the name of the Lord. Wakati mmoja ilikuwa miaka imepita, miaka kama misita hivi, Makau, maliza hiyo sound kabisa, tuwezi endelea ikiwako. Praise the name of the Lord. Miaka kama misita iliyoisha, tulikuwa katika mkutano wa Ranchawa. Tunaweza uita Ranchawa maana tulipatana kwa kanisa na hakuna mtu alikuwa ameambia yule mwingine. Na nikaanza kuwafunza wale tulikuwa na wao kuhusu Psalms 23. Psalms 23. Yeah, utatuwekea Psalms 23 ndio tuanzie hapo tukiendelea, na ninaamini ya kwamba watu wa Mungu wataweza kubarikiwa. Psalms 23 ni neno ambalo tunalijua sana na tunalifahamu sana, lakini siku ya leo ningetaka ulichukue kwa njia nyingine ambayo sio ya kawaida. Na kitu kimoja kimesaidia maishani, wakati ambao mimi nilikuwa ninafundishwa na my bishop, aliniambia kwamba Mûirûrî, toa haya maandishi kwenye hiki kitabu uyaweke ndani ya moyo wako, yatakusaidia na yatakuwa nguvu zako. Na akaniambia kwamba ukijifunza kulichukua hili neno la Bwana, na wakati wote unafanya study, unamwambia Bwana, hivyo ulifanyia huyo na mimi nifanyie. Akanifunza vile ambavyo ninaweza kuifuata Biblia, kufanya kitu inaitwa study, Bible study, na hata kwenda nikiomba kulingana na vile neno lilivyo. Sasa nataka nikuonyeshe vile ambavyo niliwaambia hiyo miaka na vile Mungu ambavyo amefanya. Biblia inasema ya kwamba BWANA ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na. Praise the name of the Lord. Tuwe hamwe. Amen. Na Kiingereza inasema haya, na kikwenu, Jehova niwe mũrĩithi wakwa, Mwathani arogocwo. Ukiangalia hii maandiko, Bwana asifiwe. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ukiangalia hii maandiko na uangalie maisha yako, utaona kuna kasoro, utaona kuna shida fulani. Na shida haiwezi ikawa kwa neno, shida inaweza ikawa kwako. Praise the name of the Lord. Tulipokuwa tunaangalia haya maandiko sisi mahali tulikuwa, niliwaambia wale tulikuwa na wao, kitu kimoja ambacho kitatusaidia ni kumwambia Mungu wa Daudi awe Mungu wetu. Praise the name of the Lord. Na jambo lingine tumwambie Mungu wa Daudi aangalie mambo yetu ili tufike na kusema haya hivi ambavyo David anasema. Unajua ni wengi sana ambao wananena haya maandiko na wanajajua sana, lakini ukiangalia kuna mambo mengi sana wewe yamekupungukia.
Kwĩ indo nyingĩ mũno we ũtarĩ. Nĩguo. Praise the name of the Lord. Jehova niwe mũrĩithi waku, no kwĩna indo nyingĩ mũno we ũtarĩ. No Daudi arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩka atĩa? Ingĩaga. Amen. Ya Kiswahili inasema ya kwamba sitapungukiwa na chochote. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba David alikuwa navyo na hata vilikuwa vingi kiasi ya kwamba havikuwa vinapungua. Halo? Lakini kwa Kikuyu inasema ya kwamba ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Halo? Bwana asifiwe. Ninapenda sana wakati ninafunza unakaa karibu na mtu alafu unaongea naye unamuuliza, wewe gwĩ kĩndũ ũtarĩ? Kuna kitu wewe hauna? Amen. Hebu muulize kama Bwana ndiye mchungaji wake. Are you qualified kusema hivi? Bwana asifiwe. Mzee Jogona, karibia kialia hapo muongee na yeye. Kila mtu ona ya kwamba umekaribia mwenzako. Leo ni mafundisho, leo mimi ni teacher. Leo mimi si pastor, leo mimi ni teacher. Kila mtu ona ya kwamba kuna mtu unaongea na yeye. Ha? Alafu kwanza msalimie na muulize kama anaweza nunua lunch leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu niulizie huyo mtu, haya maandiko ni yako ama ni ya Daudi pekee? Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Maandiko maya rĩ, wakati ambao nilikuwa ninafundisha wale tulikuwa na wao, niliwaambia hivi, MCA wanachaguliwa only 5 years. Only 5 years. Kuna wengine hawarudi. Lakini huyo mtu akijipanga vizuri na hiyo miaka 5, anajenga nyumba yake nzuri, ananunua gari, anaanza kabiashara ambayo itakuja kumsaidia hata wakati kazi itaisha, anasaidia watu wao, anaandikisha wengine kwa serikali. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo yule mtu kwa hiyo miaka 5 saidia watu wengi sana kwa hiyo miaka 5 ama MP. Praise the name of the Lord. Na hao wameajiriwa na serikali, wacha tuseme serikali yetu ya Kenya, maana ya Kenya ndio tunajua. Wameajiriwa na serikali yetu ya Kenya. Kitu kingine, watoto wao wanasoma bila mastress, kula na kunywa bila mastress, everything bila mastress, 5 good years. Praise the name of the Lord. Nikawauliza, sisi ambao wa wafalme na tumeokolewa na Mungu mwenye jeshi lote la mbinguni, mwenye dunia yote, wafalme wote wako chini yake. Sisi tunafaa kuwa wapi? Tunafaa kuwa namna gani? Praise the name of the Lord. Amen. Na kwa hivyo tukaona ya kwamba kuna kitu hatuna, kuna level hatujafika, kuna kitu hakijatendeka. You are saved, umeokoka, Yesu ni Bwana, lakini bado watu wenu wanateseka. Na wewe ndiye unabeba mpaka Roho Mtakatifu. Kwanza wale mpaka wananena na lugha. Uko na sure ya kwamba Roho yu ndani yako. Unabeba Mungu, unabeba Yesu, unabeba Roho, lakini mambo yako unapata ya kwamba yako block. Praise the name of the Lord. Unapata ya kwamba wale wengine ndio wana celebrate, wewe unalia. Wale wengine wana, oh my God. Unajua kuna mtu ambaye alisema ya kwamba ni makosa makubwa sana, na alihubiri, nilimsikia kwa YouTube, ni makosa makubwa sana kumkopesha mtu ambaye ameokoka pesa. Ati ni dhambi. Ũrĩa ũcio ũikane na karũni ka mũndũ. Bwana asifiwe. Amen. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, wakati alikuwa naongea hivyo nikashindwa tutakaa namna gani. Akatulivaa kwa maandiko. Akasema ya kwamba katika kitabu cha Deuteronomy, ningetaka tuangalie kidogo alafu tunapoendelea, kwa sababu kuna kitu nataka kuweka ndani yako ili tunapoingia kwenye maombi tukaingie kwa uzito Na ukaombe ombi ambalo litakuchomoa mahali na likupeleke mahali. Praise the name of the Lord. Maombi ya leo sio maombi tu. Mimi nataka tuombe maombi ambayo yatatutoa mahali na yatupeleke mahali. Deuteronomy 28 verse number 12. Na unaweza tuwekea tu na hii ya Kikuyu tuone. Deuteronomy inaitwa, oh, tunaweza soma na hii alafu tusome na hiyo ingine. Oh, kumbe hata uko nayo. Irauga atĩrĩ, Jehova nĩakahingũra igũrũ o kũrĩa kũrĩ nyũmba cia mũthithũ wa indo iria aheanaga. First nĩ mwama mwaigua? Jehova kũrĩa igũrũ rĩ, anakuanga na store, na hizo store zimejaa vitu ambavyo sio mwanadamu anafanya kazi ili azipate, ni Mungu mwenyewe anafanya nini? Mũranyita? Indo Ngai aheanaga. Okay, ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩguo oirĩrie mbura, nĩguo oirĩrie bũrũri waku mbura hĩndĩ yayo yakinya, na arathime wĩra wothe wa moko maku. Nĩũgakombagĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo. Hau hangĩ no nyende ũthome. Asifiwe. No we ndũgeka atĩa? Ndũgakomba. Kwa hivyo huyo pastor akasema ya kwamba mũndũ ũrĩa mũthingu na mtu ambaye amekaa vizuri na Bwana, Biblia inasema hafai kufanya nini? Kukopa. Kwa hivyo akikukopa na asilipe, ujue ni wewe ulipatia wrong person. Praise the name of the Lord. Na akasema watu wale wengi wameokoka, wengi wao wakikopa deni hawalipi kwa sababu ya hii. Hawakubalishwi kufanya nini? Kukopa. Maana unafaa uwe nazo, wewe uwe unakopesha, sio kukopa. Praise the name of the Lord. Sasa maandiko kama hii ama haya nimo matũmaga niĩ njigue ta ngũgũrũka, tondũ rĩrĩ ndirĩ na ndĩrerwo ndigakombe, tondũ njagĩrĩire niĩ nĩ gũkorwo ndĩ nacio. Rĩu ũndũ ũcio ũgatũma thiĩ kwĩ Ngai kumwambia ya kwamba Mungu, kuna ile level nimeona ninafaa kuwa na siko katika hiyo level. Praise the name of the Lord. He harĩa Ngai ndakora kiugo gĩaku kĩrauga njagĩrĩire nĩ gũkorwo ndĩ, no ti ho ndĩ. Ndoka Mwathani ũnjoe ũndware hau. Mwathani arogocwo. Nataka unichukue unipeleke hapo ambapo Bible inasema ninafaa kuwa. Amen. Haya maandiko wakati mwingine yananifanya nikasirikie shetani na laana za kwetu na damu ya kwetu, isiwe ndio inanizuilia kuwa kile ambacho Mungu amesema na niwe. Sasa turudi kwenye ile Psalms 23. Bwana apewe sifa. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩka atĩa. Praise the name of the Lord. So unaona Bible inasema unafaa kukopesha. Kwa hivyo unafaa kuwa nazo mpaka uanze kukopesha. Na tena kitu ingine unafaa ujue ni ya kwamba kuna store ambazo ziko, Mungu anaweka vitu zile anapatia wale watu ambao anawapenda na wale watu ambao wanampenda. Kwa hivyo kuna store mbinguni imejaa vitu kwa ajili yako. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrĩ wakira ũguo ũkera Ngai atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ndoka, rĩu hingũrĩra thitoo ciaku, nifungulie store zako. Ushawahi amka siku moja ukamwambia baba yangu, I'm here. Amen. Niko hapa, nataka unifungulie your stores na unipatie hiki na hiki na hiki. Na zingine umwambie Bwana, hata sijui zingine unaweka huko, wewe nipatie hizo unaweka huko kwa store, maana unapatia watu. Praise the name of the Lord. Siku ya leo ni siku ya kuitisha hizo vitu ziko kwa store. Mwathani arogocwo. Na ni siku ya kumwambia Bwana ya kwamba sisi hatuta survive na maroni, maana yeye anasema hatufai kukopa. Haleluya. Na akisema hivyo Bwana atukuzwe. Katika Hagai akatuambia Hagai 2 And verse number ni 9 or 8, I think 9. Anasema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali. Amen. Fedha na dhahabu ni mali yangu. Eti arauga. Kwa hivyo kama Mungu anasema hivyo, tunafaa kufanya nini? Tunafaa kutafuta yeye ili aweze kutupatia. Bwana apewe sifa. Utashangaa sana, maana Biblia inasema Mungu hawezi weka agano lake na maskini. Maskini hana kwao. Kama kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mungu hawezi weka agano na maskini. Hebu ambia mwenzako no nginya tutonge. Lazima tutajirike ndio hata Mungu aweze kutuamini na kutuaminia ahadi zake na agano zake. Na hiyo iko katika kitabu cha Deuteronomy, Deuteronomy 18:18. Deuteronomy 18:18 ndio inaongea hivyo. Naweza taka tuangalie, halafu nitaenda tu nikiguza kidogo kidogo, ndio tunapoingia kwenye maombi uwe na uzito wa kile unamwambia Mungu. Praise the name of the Lord. Deuteronomy, mimi nitawainua hii ni Deuteronomy. Aha. Nimekosea kidogo. Kumbukumbu la Torati. Sorry, nafikiri ni 8 ama ni 15:18. Ile inasema Mungu ndiye hutupa nguvu za kupata utajiri. Eh? No nginya tukione. Ama ni 15:18. Wastahili ewe Bwana. 8:18. 8:18. Deuteronomy 8:18. Bwana wastahili ewe Bwana. Hebu angalia vile inasema, bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo, ili alifanye agano. Kwa hivyo Mungu ili afanye agano lake liwe imara kwako, ciĩrano cia Ngai ikinyanĩre mũtũrĩre-inĩ waku, kana ikorwo cihandĩte kũrĩ we, lazima utoke ile level ambayo upo. Praise the name of the Lord. Na ili ufike pale, yeye Bible inasema ya kwamba atakupatia nguvu. Amen. Atakupa nguvu za kupata huo utajiri. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Kuna kitu kimenishangaza nilipokuwa ninasoma Biblia. Nikapata ya kwamba katika Matthew 27, Matthew 27, kuna neno nimeona hapo 27:57. 27:57, 27:57. Nilikuwa ninaangalia kuhusu Yesu Kristo yeye mwenyewe. Unajua Injili ni mwili wa Kristo. Amen. Injili ni mwili wa Kristo. Nilikuwa ninaangalia nikaona ya kwamba even hata mwili wa Kristo, amen, Mungu alikataa kuuachilia kwa maskini wakati Yesu alikuwa msalabani. Umuthi ndirenda riri onokorwo ni ũgũthũkana mũtwe ũthũkane. Mwathani arogocwo. No warie na Ngai ũmwĩre Mwathani nĩ ngwenda kuma level ĩrĩa ndĩ. Haleluya. Ili tuweze kusimamia mwili wa Kristo. Bible inasema ya kwamba na ilipokuwa jioni akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Aha.
Alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akamuomba, akaomba apewe mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Mtu nani? Tajiri. Mtu tajiri anakuwaga na sauti. Praise the name of the Lord. Na mwili wa Yesu wakati ambao Yesu aliaga na wakawekwa msalabani, Mungu hakukubali Yesu apeanwe mikononi mwa watu ambao hawana usemi, hawana sauti. Yesu alipeanwa mikononi mwa mtu tajiri anayeitwa Yusufu. Na tajiri huyo wakashikana. Ukienda hapo chini utasikia kwamba walishikana na mtu ambaye anaitwa nani? Nikodemu. Naye Nikodemu alikuwa tajiri sana. Nikodemu akaleta malhamu, manukato, na wakaweza kuupulizia mwili wa Yesu Kristo, wakaweza kuupanga vizuri, na Yesu akazikwa mazishi ya heshima, na alizikwa na matajiri. Tuya mwandu wa Ngai. Bwana asifiwe. Siku ya leo na maombi ya leo, mimi ninaomba ile mbingu haijawahi funguka ikaongea juu ya maisha yako, siku ya leo ifunguke na iongee. Kile Mungu hajawahi tenda katika maisha yako atende siku ya leo. Na yale Mungu hajawahi achilia katika maisha yetu ayaachilie siku ya leo. Maana ana nguvu na ana uwezo. Ili tuweze kusupport mwili wa Kristo, ili tuweze kushikilia familia zetu vizuri, wapendwa, lazima tutoke ile level ambayo tupo. Nirudi pale wakati ambao tulikuwa tunaangalia neno hilo la Bwana ndiye mchungaji wangu, tulipata ya kwamba tumepungukiwa na vitu na mambo mengi sana. Na wakati tulipata hivyo, tukaingia mbele za Bwana. Ninakumbuka ya kwamba ilikuwa Disemba ikienda kuisha, nikawaambia watu wa Mungu, wacheni tuombe Mungu atutoe hizi levels. Na tunapoomba tuambie Mungu ya kwamba atubariki mpaka na mali ya kupatia familia zetu. Nimuranyita. Ngimera atiriri, nie no nyende mami witũ ikare wega nĩ ũndũ wakwa ndĩ mũtungatĩri. Najua watumishi wengi hawakumbuki wazazi wao kwa sababu ya vile wanapungukiwa na mambo, lakini niwaambia, mimi ningetaka kuwa baraka kwa familia yangu. Ningetaka Mungu anaponipatia anipatie zangu na za mamangu. Maana kama ni mimi ningekuwa MCA, kama hivyo nilikuwa nasema, ninajua ningebadilisha maisha ya kwetu. Wapendwa, after prayers, haikumaliza 1 month, Mungu alinitembelea kwa njia kuu sana. Hizo store za mbinguni akafungua. Nyumba ya mama yangu ilikuwa imejengwa ikaachwa tu hivyo, haina dirisha, haina milango, haijawekwa floor, haijapigwa plaster, haijawekwa nini. Praise the name of the Lord. Mungu alinisaidia hiyo January, wakati watu wanasema kumekauka, ndio niliweza kwenda Kinangop. Nikaenda nikamalizia mama yangu hiyo nyumba yote na nikajenga hata zingine hapo chini Januari. Halo? Ambia mwenzako inawezekana. Praise the name of the Lord. Inawezekana. Kile kitu tunafaa kujua ni ya kwamba Mungu wetu anavyo na Mungu wetu anaweza. Tumwambie kwamba Baba yetu, tutoe katika hii level utupeleke level hiyo nyingine. Tutoe katika haya maisha utupatie hayo maisha mengine mazuri na matamu, na maisha ambayo yatafanya mpaka jamii zetu zitamani Mungu ambaye tunatumikia. Maisha ambayo yatafanya watu watamani kumtumikia Mungu ambaye tunamtumikia. Maana watu wengi sana wamekataa kumfuata Mungu saa zingine kwa sababu ya zile maproblem wanatuona nazo. Mtu anauliza ya kwamba wokovu ni huu. Ni kama mtu mwingine alienda kuhubiri, ni mwinjilisti, ameweka posters, anasema ya kwamba maisha yako ukija kwa huu mkutano hayatakuwa the same again. Mungu atayabadilisha, Mungu ataponya, Mungu atainua na atabariki watu. Sasa anaenda akipeana hizo flyers, akapatana na mtu mmoja. Huyo mtu alimwangalia akamuuliza, haya, unasema Mungu atabariki watu? Yes, atawabariki, ataponya, atafanya. Akamwambia, haya yote umeandika hapa, wewe ndio unahitaji hayo mambo. Praise the name of the Lord. Alimwambia hii crusade wacha iwe yako, Mungu abadilishe maisha yako. Akamwambia, hebu angalia viatu zako.
Mwinjilisti akajiangalia, kamwambia, hebu angalia maisha yako vile yalivyo, enda uambie huyo Mungu kabla hajatendea wale wengine akutendee wewe. Praise the name of the Lord. Amen. Huyo pastor alikuwa anatuambia aliachana na injili akarudi kwa mlima, hata hakwenda hiyo injili, akaenda akamwambia Mungu, nimehaibika sana na nimehaibishwa sana kwa sababu ya haya maisha niliyonayo. Alikuwa anatuambia kwamba wakati alikuwa anaendelea na maombi, kuna mtu alitumiwa na Mungu akampatia dola 150. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akaenda akanunua nguo, akavaa vizuri, akavaa viatu vizuri. Kwa hivyo vile yule mtu alitumika kumwambia, ilibidi ajiangalie. Alipojiangalia kaona ni kweli kabisa, hapa nilipo sio mahali ninafaa kuwa. Hata Mungu mwenye ninahubiri hakai vile ninakaa. Vile ninaambia watu inafaa ionekane hata kwangu imefanyika. Huyo mtu wakati alimwendea Mungu, anasema ya kwamba baada ya hiyo injili kuna mtu alimpatia gari. Ini muranyita mwathani arogocwo. Gwĩ kĩũndũ Ngai angĩka mũtũrĩre-inĩ waku, ama kuna kiaibu fulani Mungu anaweza akafanya upitie, ndio akili zako ziamuke, ujue baba yako ni tajiri na baba yako anaweza. Huyo Mungu ambaye unatumanga kwa watu wengine, umwambie sasa Mungu, hata usiende huko, kuja kwangu. Ĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai ĩmwe ĩ haha taũni ĩgwĩtwo Ng'ang'a, alikuwa anasema ya kwamba wakati alikuja Nairobi aliteseka sana alipotoka Mombasa, lakini aliambia Mungu, Mungu, mimi najua we unaendaga kwa Gitonga, adha Kitonga yule wa Redeemed. Ng'ang'a huyu Ng'ang'a James akaambia Mungu ya kwamba najua unaendaga kwa Kitonga, yeye ni rafiki yako. Akamwambia Mungu, naomba hivi, ukienda kwa Gitonga uwe unapitia hapa. Praise the name of the Lord. Ngai ũgĩthiĩ kũu rĩ, niĩ ndirarega ũthiĩ Mwathani, niĩ njũĩ nĩ ũthiaga kũu, maana Kitonga amebarikiwa, Kitonga ana mambo makubwa na mambo mazuri. Akamwambia Mungu ya kwamba hĩtũkagĩra tu gwakwa Mwathani ũgĩthiĩ gwa Gitonga. Wakati Mungu alianza kupitia kwa Pastor Ng'ang'a, maisha yake yakabadilika. Amen. Na akainuka viwango vingine. My friend, maombi yako ya siku ya leo wacha yaelekee maisha yako, na umwambie kwamba Bwana, kusudi langu kuwa hapa na kuomba ni kwa ajili yangu, familia yangu na kanisa lako. Tuko pamoja? Maisha yangu, familia yangu na kanisa lako. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩkĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ angĩkorwo Ngai nĩ anjũkĩire, nilifurahi sana wakati ambao Mungu alinikujia nikaweza kumalizia mama yangu hiyo nyumba. Nilifurahi sana wakati Mungu alisaidia nikawekea mama yangu viti. Nilifurahi sana wakati niliona nimeweka TV kwa mama yangu. Ati siku ya leo nikienda kwa mama yangu alafu nikampelekea ile mattress nzuri alalie. Praise the name of the Lord. Nikaona ya kwamba kweli Mungu wewe ni mwaminifu. Tunafaa tu tukuamini na tukutegemee. Na hayo mambo yote si ya kwamba yalifanywa na chodo ya sadaka, hapana, ni store za mbinguni Mungu alifungua. Nĩ mũranyita andũ a Ngai? Ũguo rĩ, niĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ Ngai atwĩkĩre maũndũ megũtũma nginya andũ aitũ magunĩke, ũhonokio witũ ũtuĩke baida na ũtuĩke kĩrathimo. Na to ũguo wiki, kanitha wa Ngai harĩa tũrĩ kũmenyeke tu kanitha ũcio nĩ kũrĩ na andũ mendete Ngai. Ta rĩu mũndũ oka gũkũ ona mũgeka ithe ndonaga Ngai. Mwathani arogocwo. Mtu akiona kuna kanisa ingine unaweza enda uone kama tarĩ kuo ngoma inagĩra praise. Eh? Na kanitha ũngĩ ndathire ũgonyokete ũguo nginya kũrĩa igũrũ, yani. Eh? Yani ukiangalia hiyo kanisa unafindwa kaĩ caitani ahũragĩra mũbira gũkũ kana ekaga kana auma igũrũ agũaga gũkũ tondũ kanitha ũikarĩte atĩa? Yani unaona ya kwamba kuna mambo, nataka kusema hivi, si ya kwamba nacheka hilo kanisa, lakini nataka kusema hivi, kuna mambo hata yanahaibisha Mungu wetu. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa landlord araga mbia ciake, nĩ Ngai waku ũraconorithia. Ĩtiguo?
Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga? Bwana asifiwe. Wakati ambao hauna hata Mungu, eh? Mungu wako anadhihakiwa. Watu wanashindwa, kwani huyu Mungu anatafutwa na huyu mtu ako wapi? Si anasemanga ameokoka? Si nasikianga akiomba? Ambia Mungu huyo ambaye unaitanga sasa aonekane. Amen. Mi naambiaga Mungu ya kwamba Mungu, nimekuja hata wakati mambo yako mazito, njĩraga Ngai atĩrĩ, rĩu mwathani waku njigua rĩ, na ndwanyonirie your brother rĩ, ngũthiĩ kũ? Ngai ndũrĩ brother na ndũrĩ sister. Amen. Maana kama uge kana sijui kama ushawahi kupitia mambo unasikia kama Mungu angekuwa na auntie ungeenda kwake umurie kamũrũ wa nyũkwa ahana atĩa. Amen. Ngoretwo ngĩaria nake na ndareka atĩa. Unajua, Bwana asifiwe. Ukiwa na brother na mtu yani kuwe na kuna kitu ambacho labda mnasumbuana, anaweza akaenda kwa your brother amuulize, kwani your brother anakaaga namna gani? Unajua your brother, kuna mambo tulikubaliana, tuliahidiana, ama nilimpatia kitu changu na ikawa hivi na hivi, na unaweza tuma brother yake kwa yeye. Si ni kweli? Rĩu njĩraga Ngai atĩrĩ, ni mwathani waku ndeithia ngwĩka atĩa? Ndũrĩ brother, ndũrĩ sister. Amen. Ndũrĩ mami wanyu, tĩ no ngũthitage kwĩ your mom. Bwana atukuzwe. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ingĩhĩtĩrio nĩ ciana cia Magi rĩ, ngũthiĩ kwĩ Magi tondũ nĩwe mami wao. Ngai ndũrĩ handũ ũngĩmũthitanga, ndarĩ family. Amen. Hananga mpaka familia, ni wa kipekee. Kwa hivyo namwambiaga mimi Mungu sijui Mungu mwingine, sijui baba mwingine, na sijui msaada mwingine. Amen. Kusikia nasikianga kuna miungu mingine, lakini Mungu hata sijawaitaka kuijua, kwa maana ninajua haiwezi kufanya vile wewe unaweza fanya. Mwenye nina historia yake ni wewe, ya kwamba ulipatia wana wa Israeli njia kwenye bahari ya Shamu. Mwenye nina historia yake ya kupatia watu chakula ni wewe, maana uliwapa chakula wakiwa jangwani. Mwenye nina historia yake ya uponyaji ni wewe, maana ninajua watu uliowaponya. Praise the name of the Lord. Mwenye nina historia yake ya kubariki watu ni wewe, maana ninajua vile ulifanyia David, Joseph, watu kama akina Mordekai na akina Ibrahimu. Mungu ambaye ulimuondolea aibu, mwenye nina historia yake ni wewe, ambaye unafungua tumbo ya watu ambao ni tasa na wanapata watoto. Sina historia ya Mungu mwingine. Sasa niende wapi? Praise the name of the Lord. Na ninamwambia naja kwako kwa maana najua wewe tu ndio unawezana na mambo yangu. Amen. Praise the name of the Lord. Namwambiaga Mungu, ũngĩngora niĩ tũkĩaria na Ngai rĩmwe ndĩ serious. Hallelujah. Ndĩmwĩra Ngai nĩ njũĩ Kiambu kuna governor, na ninamwambia mpaka jina. Kwa Kiambu kuna MP. Kiambu najua kuna senator, lakini Baba si kuelekea kwa hao wote, maana ninajua hawawezani na mambo yangu. Nimekuja kwako maana wewe pekee ndiye unawezana na mambo yangu. Praise the name of the Lord. Na wapendwa, mimi namuonaga Mungu katika hayo ninayomwambia, namuonaga Mungu. Na wewe siku ya leo tunapoingia katika maombi, ningetaka ya kwamba umwambie Mungu hivyo. Na wĩre Ngai ndirĩ na Ngai ũngĩ njũĩ. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa woyanaga, we nĩwe ndĩna history yaku. Ngai ũrĩa ũrathimanaga, ma nĩwe ndĩna history yaku Mwathani. Ngai ũrĩa ũtheremagia, we nĩwe ndĩna history yaku. We nĩwe ndanaigua ũrĩa wĩkagĩra arĩa matarĩ hinya Baba. We nĩwe ndanaigua ũrĩa woyaga arĩa mathinĩkanĩtio. We nĩwe ndanaigua ũrĩa wanateithia arĩa manakwĩhoka. Ndirĩ ũngĩ njũĩ, na ndio maana nimekuja siku ya leo. Praise the name of the Lord. Tuliacha shughuli zetu zote ili tumkujie huyu Mungu, na ninaamini ya kwamba kwa ajili ya hiyo na yeye atatenda. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hebu inua mkono wako mmoja mbele za Bwana kabla sijakuachilia kwenye maombi. Sema, Bwana Yesu, maombi ya siku ya leo ni kwa ajili yangu, familia yangu na kanisa lako na nchi yangu. Ninapoingia mbele zako, naomba ukubali dua na maombi yangu. Utakapoyabadilisha haya maisha, utukufu wote na heshima zitakuwa ni zako. Bwana wa majeshi, usikubali watu wetu wateseke tena nikiwa duniani. Usikubali kanisa lako lipungukiwe. Usikubali maisha yangu yapungukiwe na chochote. Wacha hili andiko likawe langu. Psalms 23 verse number 1. Jehova, wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Siku ya leo naomba haya maandiko niyanene kama Daudi, niyatangaze kama Daudi, na mataifa wanaponiangalia, watu wanaponiangalia, waseme surely anavyosema ndivyo ilivyo, surely anavyotangaza ndivyo ilivyo, katika jina la Yesu. Bwana, tenda, utukufu ukurudie na heshima ziwe ni zako. Asante Bwana. Amen.